Nikikamata gazeti la Nipashe, wao waandika dawa za kulevya, muuzaji wa jumla ya tani 1.8 za naswa. Muuzaji wa jumla ya tani 1.8 za naswa afikishwa kotini na mama yake wa umri wa miaka 70. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge pia waandika DCEA yawatia mbaroni watano kwa dawa za kulevya, yupo mama wa miaka 70. Mtandao wa skanka wabainika, mtandao wa skanka wabainika. Lakini habari hizo tumekuta katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, waandika papa wa biashara za dawa za kulevya akamatwa, papa wa biashara za dawa za kulevya akamatwa, ni pamoja na wenzake wakituhumiwa kukutwa na kilo 1815 za skanka kwenye operation maalum iliyoendeshwa na DCEA maeneo mbalimbali Dar es Salaam.
Mara kadhaa tumekuwa tukisikia hizi taarifa za mapapa hawa ambao wanajihusisha na uingizaji wa madawa ya kulevya wanakamatwa, lakini nini hatima yake? Taifa limekuwa likipoteza nguvu kazi kubwa. Vijana wengi wanajikita katika masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya mbalimbali. Na hii sasa unajiuliza kwamba hawa mapapa hawajulikani, na kama wanajulikana wakishakamatwa nini hatima ya hili zoezi? Tunataka sasa tuone hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya hawa ambao wanajihusisha na biashara hizi za madawa ya kulevya, na iwe ni mfano kwa wengine wasiweze kufanya biashara hii. Lakini kama haitokuwa hivyo, tutapoteza nguvu kazi ya taifa sana, kwa sababu ya hawa baadhi ya watu wachache ambao wanaona kama biashara ya madawa ya kulevya ndio biashara ambayo inaweza kuwaingizia kipato na kuweza kufanya shughuli na kuendeleza maisha yao. Mimi naamini kama tutakuwa wote wazalendo na kuwafichua hawa ambao wanafanya hizi biashara, naamini tutakuwa na taifa la vijana bora wanaojituma ambao watakuwa tayari kulisaidia taifa katika nyanja mbalimbali, ikiwemo pia kujitengezea ajira. Sasa hivi tuna kundi la vijana wengi ambao ukiwaangalia ni vijana lakini wamepoteza nguvu kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini unajiuliza hawa watu hawajulikani? Sasa mimi ifikie wakati bwana, serikali ichukue hatua kali dhidi ya watu ambao wanajihusisha na kuingiza madawa ya kulevya katika taifa letu.
Kizungumzia juu ya madawa ya kulevya umefanyika mwaka huu, anasema madawa ya kulevya yanakwenda kupunguza ile kasi ya maendeleo endelevu, maendeleo endelevu, kwamba matumizi ya madawa ya kulevya yanakwenda kupunguza hayo maendeleo endelevu, kwa sababu zipo baadhi ya nchi zimekuwa na sheria dhaifu. Tumeelewa vizuri? Zipo baadhi ya nchi hazitaki kutumia tafiti za kisayansi kwenda kudhibiti haya madawa ya kulevya. Kwa hiyo nasema tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe tunakwenda kudhibiti na tutayafikia maendeleo endelevu kwa pamoja. Sasa sisi tayari tunayo sheria mwaka 2015 ambayo inafanya kazi, ambayo hata wewe unayenisikia unayo hiyo dhima ya kuhakikisha kwamba unashirikiana. Dhima yako kwanza ni kufichua, kwa sababu hata haya kwa mfano unapozungumza mashamba yanatokana kwenye jamii zetu.